Ukijaribu kuangalia asilimia kubwa ya watu, naweza nikasema asilimia 99.9, kuna roho za asili tu zinawafuatilia. Hata kama unakuta familia ina mafanikio kiasi fulani au wamefanikiwa sana, utaangalia yani kwenye hiyo familia haukosi kuona panakuwa na kitu ambacho kinawarudisha tu nyuma. Ilihali bado wamefanikiwa, wana pesa, wana kila kitu, watoto wamesoma, lakini kuna kitu tu kinaifanya ile familia isione ile furaha kabisa kabisa.
Kwa mfano ikatokea shetani akaenda kumwomba Mungu msamaha. Je, wanadamu wote tutaurithi ufalme wa mbingu?
Wale malaika walioasi mbinguni wakatupwa duniani, wanapokuja duniani na kuoa wanawake na kuzaa nao, je, wale watoto waliotokana na wale malaika walioasi wakiisikia kweli na wakatubu, Mungu atawasamehe na kuwapokea?
Kwa nini Mungu ameruhusu kanisa lionje sehemu ya dhiki kuu wakati tumeokolewa kwa neema? Je, kazi ya msalaba haikutosha?
Kwa mfano, mimi ni mwana wa Mungu natamani kufanya biashara ya kukopesha watu kwa riba. Mfano kama nikimpa 100,000 arudishe na 20,000. Je, hiyo ni sawa kwa mimi mwana wa Mungu?
Kwa nini anaonekana mtu huyo mtu anaonekana hajavaa vazi la harusi, alafu anapata tena na hukumu? Kwa nini?